Sasa tukafikiria kwamba haya maonyesho yanayofanyika mara mbili kwa mwaka hayatoshelezi kwa wenye viwanda vya Tanzania kuweza kupata soko endelevu. Tutafute fursa nyingine inayoweza kuwawezesha kuweza kuuza bidhaa zao bila kupata usumbufu na kuhangaika sana. Kwa hiyo tukaona tuanzishe hili soko la Sabasaba. Na soko la Sabasaba litakuwa linafanyika siku za Jumamosi na siku za Jumapili kwa mwaka mzima. Lengo kubwa ni kuwawezesha wenye viwanda vya Tanzania waweze kupata soko endelevu la bidhaa zao na waweze kuweza kuchangia kikamilifu katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo soko hili litaanza rasmi tarehe 28 mwezi Julai 2018 na litakwenda siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, na tunawakaribisha wadau wote wenye viwanda, wafanya biashara waweze kuleta bidhaa zao. Lakini lengo jingine kubwa la kuwa na Sabasaba, soko la Sabasaba ambalo lina maarufu kwa lugha ya wenzetu inaitwa Sabasaba Market, ni kuwawezesha sasa na wenye bidhaa nyingine zozote kutoka mataifa mengine, kama ambavyo tumekuwa tunatumia platform hii, waweze kupata na wenyewe soko la bidhaa zao. Kwa hiyo wale ambao wanazalisha, wanaleta bidhaa kutoka nje ya nchi, nao vile vile hii itakuwa ni fursa ya wao vile vile. Lakini tunachohitaji sana ni wale ambao wanatoa bei maalum zenye punguzo. Kwa hiyo ndio maana tukasema kauli mbiu tuite Vunja bei bonanza. Vunja bei bonanza maana yake nini? Wewe unayetoa pasenti asilimia 10, asilimia 15, asilimia 20 ya punguzo kwa bidhaa zako, basi hapa ndio mahala pake. Tunataka mtu atofautishe na kwenda kununua bidhaa Kariakoo, atofautishe na kwenda kununua bidhaa mjini. Wengi wamekuwa wanalalamika kwamba katika mji wa Dar es Salaam hamna maeneo ambayo familia zinaweza zikatoka kwa ajili ya burudani mbalimbali. Ndio maana wakati wa maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, watu wengi wamekuwa wanafurika kwa wingi sana, na wamekuwa wanaona kama wanakosa, wanapata hiyo fursa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tukaona kwamba tukae tuangalie namna gani ya kushirikiana na wadau wengine kuwa na sehemu ya burudani. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kupata burudani ya mpira, kutakuwa kuna michezo ya mpira hapa, yale wanasema ya michezo ya veterans. Veterans wanakaribishwa, tuna uwanja wetu hapa tumeutengeneza. Wale wanaocheza netiboli nao wanakaribishwa, tuna uwanja wa netiboli hapa. Wale wa kuvuta kamba nao wanakaribishwa, waje wavute kamba. Lengo letu tucheze michezo, michezo ni afya, tuwezeshe kutumia uwanja huu wa Mwalimu Nyerere ambao ni Mwalimu JK Nyerere ambao ni uwanja wa serikali uweze kutumika kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kwa watoto kutakuwa kuna michezo ya watoto mbalimbali. Kwa hiyo kama unakuja na familia yako utaweza kupata fursa ya mtoto kumweka mahala akacheza akafurahi. Akitoka pale anajiandaa kwa ajili ya shughuli zingine za shule akiwa tayari amepata afya njema kwa michezo mbalimbali itakayokuwa humu ndani. Lakini na watu wa Dar es Salaam vile vile wanasema mbona jamani burudani tunazo, lakini mahala pa kupata hata nyama choma jamani hatuwezi kupata fursa ya kupata nyama choma na kinywaji wakati niko na familia yangu. Basi hili soko la Sabasaba ndio suluhisho. Kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na burudani, kutakuwa kuna vinywaji, kutakuwa kuna show mbalimbali, wale wasanii mbalimbali watakuwa wanaonyesha show zao humu ndani, kutakuwa na stage maalum, kutakuwa kuna muziki Vunja bei bonanza. Hakuna kiingilio, ni mguu wako. Njoo wewe na familia yako uone bidhaa, uone vyakula, upate burudani, watoto wacheze, hakuna kiingilio. Wale washiriki sasa watachangia kidogo gharama za kuweza kusafisha uwanja huu, gharama za ulinzi na mambo mengine ambayo yatawezesha kufanikisha jukumu hili.
Kama alivyosema mkurugenzi, bei za mabanda yapo chini sana ukilinganisha na maonyesho mengine. Utakuta kama mfanyabiashara wakati SME wanalipa shilingi 20,000 kwa siku. Meza ambayo ni mfanyabiashara machinga rasmi analipa shilingi 10,000, na pia kuna machinga wadogo wanalipa shilingi 5,000 kwa siku, na pia kuna wale wadogo kabisa ambao wanalipa shilingi 2,500. Kwa hiyo kila mtu atajikuna jinsi atakavyoweza, na kila mtu atapewa nafasi ya kuweza kufanya biashara. Ni maana kwamba hii ni soko jumuishi, tunajumuisha wakubwa, wadogo na kila mtu atapata nafasi yake. Kwenye upande wa burudani tumetengeneza mifumo mizuri. Tutakuwa na bouncing castle, tutakuwa na trains, tutakuwa na vitu vingi sana ambapo watoto watafurahia, na tutakuwa na wasanii Ambao pia wasanii kwa sana sana watasaidia wale watoto ambao watakuja kuweza kuibua vipaji vya watoto ambao watakuwa wamekuja.